Yo, habari gani? Leo naenda kusanua biashara nne ambazo unaweza ukazifanya za mtandaoni. Biashara ya kwanza ni biashara ya content creation. Nowadays ukiwa unatengeneza content nzuri, haijalishi unatengeneza kwenye maudhui yapi, iwe ni comedy, iwe dance, iwe kuimba, iwe chochote kile, zote ni content. Ukiwa unafanya hizo content creation, itakufungulia milango mingi sana, kwa sababu watu watajua potential yako. Nikisema potential, namaanisha watu watajua uwezo wako au una kitu gani ambacho wewe unaweza kukioffer kwao. So content creation pia ina uwezo wa kukupa connections na ikakupa deals kubwa, na deals hizi kubwa ni kama vile ukapata ubalozi, yani ukawa balozi wa kitu fulani, labda product au service ya kitu fulani. Biashara nyingine ni YouTube. YouTube is a very good business. Kama utatimiza vile vigezo vyao vya kupata subscribers ambao wao wanataka, utapata na ile watch hours ambazo wao wanahitaji, then kila mwezi kama kweli utakuwa unatoa content nzuri, basi just know one thing, utakuwa na uwezo wa kuingiza pesa ambayo ni ya uhakika. Na uzuri ni kwamba siku hizi watu wengi wanajifunza kupitia YouTube. Watu wengi wanahitaji kuona vitu kwa mfumo wa video, sio tu kusoma peke yake. Biashara nyingine ambayo unaweza ukaifanya mtandaoni ni kusell ebooks. Ebooks ni vitabu, ila hivyo vitabu sasa sio vitabu ambavyo viko physical, ni vitabu ambavyo ni electronic, yani vitabu ambavyo viko katika mfumo wa PDF. Unamtumia mtu anavisoma online. Nyingine ya mwisho, hii ni biashara ambayo iko very common, kila mtu waga anaifanya, ni kuuza products online. Sasa shida ya biashara hii, watu wengi waga wana depend kwamba mfano mtu ameanzisha biashara yake, anategemea kwamba mimi kupitia WhatsApp yangu tu nitauza products zangu. You're wrong. Ili uweze kuuza hizi bidhaa mtandaoni, labda unauza bidhaa au kuna huduma unatoa, ni lazima utumie hizi platforms kubwa, na pia ufanye either contents ambazo zitafanya watu wengi upate engagement kubwa, au ulipie matangazo ya kulipia au matangazo ambayo yanaitwa sponsored ads, uyalipie, then ndo biashara yako iweze push vizuri. Na hapa bonus, japokuwa bado Tanzania tuna kasumba ya regulation, lakini biashara forex is a very good business kama utaijua, lakini sio biashara ya kila mtu, ila if you can do it, yani kama una uwezo wa kuifanya ni kitu kizuri pia na kimefanya watu wengi wamefanikiwa. Shida ni kwamba bado regulation zake haziko vizuri Tanzania, japokuwa kuna makampuni mengi yako hapa. So thank you so much.